Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mwongozaji au tour guide mwenzangu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo hapo nitambue uwepo wa Naibu Spika, kaka yetu wa Zanzungu, mwakilishi wa Profesa Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote mlioko hapa, waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali wa serikali na mihimili yote mingine, bunge na mahakama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mwenyeji wetu na wakuu wa mikoa wengine kama mpo, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali na wakuu wa mashirika ya kimataifa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa sekta binafsi na asasi za kiraia, viongozi wa dini mliopo nasi, wasanii na wanahabari mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimtangulize Mwenyezi Mungu mtukufu na tumshukuru kwa kutujalia uzima na kuweza kukutana hapa leo, lakini pia kutuwezesha kufanikisha kazi tuliyoifanya kwa muda mrefu, tukaisubiri kwa muda mrefu. Leo Mungu ametuafikisha, tayari tunaiona hapa Dar es Salaam, pamoja na kwamba imeshaonekana maeneo mengine. Kwa kweli lazima nikiri kuwa kazi mtakayoiona haikuwa rahisi, na hapo tulipofikia tumejitahidi kweli kweli, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zetu, mimi na nyinyi tumeweza kuifanikisha. Napenda kuwashukuru pia waheshimiwa viongozi wote wa serikali, bunge na mahakama, chama chetu cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa, sekta binafsi na makundi mbalimbali, wakiwemo viongozi wa dini, wasanii, waongoza utalii, vyombo vya habari na wote ambao wameweza kuunga mkono juhudi za safari ya Royal Tour kwa kadri walivyoweza. Kuna wengi waliotoa michango mikubwa ya kifedha moja kwa moja au mbadala kupitia njia kama vile chakula na cha hisani pamoja na mafuta ya magari ambayo tulikuwa tukitembelea, na kuna wale waliotupa makazi kwenye maeneo kadhaa ambayo tulifika na kulala. Wote nawashukuru sana sana, lakini pia wadau mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla kwa jinsi walivyojitolea katika uandaaji wa filamu hii. Wadau walitoka katika sekta za utalii, uwekezaji, viwanda, biashara, fedha, huduma na kadhalika, na kwa pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muktadha huo, napenda nitoe shukrani za kipekee kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia co-steering mwenzangu ambaye jana ilikuwa zamu yake kuionyesha pale Zanzibar, na naomba nikupe hongera mheshimiwa, mambo yalikuwa mazuri pale Zanzibar. Aidha, nawashukuru sana waandaji wa filamu hii, haswa Peter Greenberg kama tulivyomuona na timu yake ikiongozwa na John Feist kwa kutengeneza kazi hii kubwa na ya kipekee ambayo taifa yetu itaendelea kujivunia kufuatana na ubora wake wa kimataifa. Pamoja na kazi kubwa kwa watayarishaji, napenda kuishukuru pia kamati maalum ikiongozwa na wataalamu wetu wa ndani ambao nao wametimiza wajibu wao vilivyo. Walikuwa pilikani usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inakamilika kama ilivyokusudiwa na kwa ubora ambao taifa na dunia tunaushuhudia sasa. Ndugu zangu, kazi hii ilianza kama wazo kutoka kwa ndugu zetu diaspora walioko Marekani wakiongozwa na ndugu yetu John Mashaka, lakini aliweza kuwashawishi pia kampuni ambayo imefanya shooting ya film hii, wakaja kwetu na kutueleza, nasi tukaona ni wazo zuri, tukasema tulitekeleze. Hivyo basi tarehe 3 Mei mwaka jana 2021 Nilikutana na wadau wa sekta binafsi na kutangaza azma au nia ya kuifungua Tanzania, na nikataja njia kadhaa za kuifungua Tanzania, mojawapo ikawa hii ya Royal Tour. Lakini tarehe 26 Juni mwaka jana 2021 nilifanya kikao cha 12 cha baraza la TNBC, Baraza la Biashara Tanzania, na niliomba wanabaraza waniunge mkono katika kuendelea na mradi huu. Tarehe 23 Agosti mwaka huo huo mwaka jana nilifanya chakula cha hisani usiku na kuita wale wote niliowaomba waniunge mkono ili tuje kuchangia sasa. Na michango ilikwenda vizuri. Tulikuwa na target ya kukusanya bilioni 20, lakini kwa uwezo wa Mungu tulipata ahadi za bilioni 19 na milioni 39. Lakini jumla ya makusanyo, hizo zilikuwa ahadi, jumla ya makusanyo ilikuwa ni bilioni 12 milioni 759. Na sekta zilizochangia ni uzalishaji, uwekezaji, uzalishaji na biashara, sekta ya fedha na sekta ya utalii. Lakini hawa walipitia mabaraza yao. Kwa hiyo waliokuwa wakihamasisha na kusukuma michango walikuwa ni CEO Roundtable, Tanzania Bankers Association, Confederation of Tanzanian Industries, Tanzania Association of Tour Operators, Tanzania Private Sector Foundation na Chamber of Commerce of Tanzania. Haya ndio yalikuwa mabaraza ambayo yanasukuma. Kulikuwa kuna hoja kadhaa kuhusu matumizi ya fedha. Nataka nikiri kwenu kwamba fedha yote tuliyokusanya ndiyo iliyotumika kwenye Royal Tour. Na tulitumia kiasi cha bilioni 7 kulipa kampuni iliyofanya shooting na kutengeneza filamu nyingine. Kuna na fedha pia tulizitumia kwa ajili ya kamati kwenda kurudi safari na kila kitu. Nataka niwahakikishie bado tuna backup, kwa sababu Royal Tour Phase 1 ndio hii tunaiona, lakini walio shoot walichukua picha nyingi sana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo bado tutakwenda na phase 2 na phase 3. Kwa hiyo fedha hii tulionayo tunakwenda kudevelop phase 2 ya Royal Tour na phase 3 ya Royal Tour ili tuendelee kuzisambaza na zitumike kote, kwenye ndege, kwenye maboti, kote. Hata ndege zetu zinazokwenda kimataifa, hata ndege za kimataifa zinazokuja hapa, tutawapa hizi film ili waweze kuzionyesha. Waheshimiwa viongozi na Watanzania wenzangu, leo hii kuna Watanzania wenzetu ambao wamefunga skrini huko waliko wanatutizama. Nami nataka kutambua juhudi zilizofanywa na kule Moshi ambao sasa hivi na wenyewe wanatutizama, Karatu wako kwenye screens kubwa pale kwenye uwanja wao wanatutizama, Tanga, Bagamoyo na Mikumi pale Morogoro. Lakini wengine wako kwenye TV za kawaida na wenyewe wanatutizama. Kwa hiyo nataka niwashukuru pia wote katika jitihada hizi zinazofanyika leo. Lakini niseme kwamba kazi hii haikuwa rahisi, ilikuwa na changamoto zake. Lakini changamoto ya kwanza, mimi binafsi kama kiongozi mkuu wa nchi kuacha ofisi kwa siku 8 kwenda kufanya kuekti huko kama mcheza sinema ilikuwa changamoto ya aina yake. Lakini na field yenyewe pia ni mpya kwangu. Walikuwa narudishwa rudishwa mara 4, mara 6, mara 8, na ni action moja narudia narudia. Na waongozaji walisahau kama wako na Mheshimiwa Rais. Walijua wako na actress wa kawaida, kwa walikuwa wanamfanya wanavyotaka. Changamoto kubwa maafisa wangu wa usalama hao. Kuna action na wanagoma tu wasema mama hii hufanyi, hii hapana, hapa hii hufanyi. Kwa hiyo unang'ang'ana na kwenda kufanya, sema hii hufanyi. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo. Lakini jengine ni lile la fedha ambalo tulikuwa hatudhani kama tungepata pesa ya kutosha ya kumaliza kazi yote hii. Lakini kwa uwezo wa Mungu na jitihada za Watanzania tumeweza kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote waliochangia, waliokuwa na moyo wa kizalendo na mshikamano, wakatuchangia na tukaweza kufanya. Jambo jingine ni kwamba wote tuliokuweko hapo tulikuwa wapya kwenye field hii. Kwa hiyo ilikuwa vuta ni kuvute kubwa kidogo.
Lakini tumefanikisha. Hivi leo tunahitimisha kuionyesha rasmi kitaifa filamu ya Royal Tour baada ya kuanza kule New York tarehe 18 April na Los Angeles tarehe 21 na Arusha tarehe 28, Zanzibar ilikuwa jana na leo tunahitimisha hapa Dar es Salaam ile rasmi rasmi. Lakini kuanzia leo kama alivyosema Katibu Mkuu, itakuwa ruhusa kwa televisheni zote na watu wote kuionyesha na iweze kuonekana na Watanzania wote. Ndugu zangu, nashukuru tumeweza kuwaletea kitu kitakachobaki kuwa urithi kwa vizazi vya sasa lakini na vizazi vijavyo. Urithi huu sio tu wa kuangalia filamu na kufaidika na yatokanayo moja kwa moja, bali pia naamini imefungua njia na kutoa msukumo mpya kwa Watanzania kuendeleza mambo kama haya, kuitangaza nchi yetu kwa faida za kiuchumi na kijamii. Filamu hii tumeifanya inakwenda kutusaidia sana kwenye sekta ya utalii, na tumeonelea tuitangaze na kuipa nguvu sekta ya utalii kutokana na mwenendo wake ambayo inakwenda na kushuka. Sekta ya utalii iko laini sana, kijambo kidogo inatetereka. Kwa hiyo tumeona basi tuipe nguvu kuitangaza, na kwa sababu sekta ya utalii ndani ya Tanzania imeajiri 4.5% ya Watanzania. Lakini pia utalii ulishuka wakati tulipokuwa na pigo lile la COVID, ulishuka kwa 27%. Na watu 412,000 walipoteza ajira zao. Sasa ili turudi tulikokuwa na zaidi, lazima kuwe na matangazo ya nguvu kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo tukaona tuitangaze Tanzania. Lakini chengine kilichotusukuma kuitangaza kwa nguvu Tanzania, kwamba wote tunajua hasa kwenye maeneo ya utalii kama Arusha na Zanzibar, inapokuwa tu low season unaiona kabisa miji imejiinamia. Na ukiuliza vipi, mbona watu, naambiwa ni low season, utalii hakuna, kwa hiyo kazi zimepungua. Na Arusha ni hivyo hivyo. Tulivyokuwa na COVID, watu wa Arusha walionja joto ya jiwe kwamba utalii hakuna, maisha yalikuwa sio maisha haswa. Kwa hiyo mbali na mapato kitaifa, lakini sekta hii inakwenda kwenye pato la mtu mmoja mmoja, moja kwa moja, na inakwenda moja kwa moja na isiyo moja kwa moja, kwa sababu sekta yenyewe inaingiza watu wengi katika kuifanyia kazi. Sekta hii kabla ya Uviko 19 mwaka 2019 tulikuwa na watalii milioni 1,527,230 ambao walileta nchini kama dola bilioni 2.6 au Tanzania shilling trilioni 5.6. Mwaka 2020 walishuka watalii na mapato pia. Tulipata watalii 31,000 karibu 60,000, 31,221 ndio walitoka Marekani peke yao, katika watalii kama laki mbili na wanaotoka Marekani tulishuka mpaka 31, na ndio maana tukasema tuanzie kule ambako kunaleta watalii wengi, tuanzie kule. Lakini mapato nayo yalishuka mpaka dola 714,900, 590 au trilioni za Kitanzania 1.6. Lakini vile vile walioathirika zaidi baada ya kushuka kwa utalii hii ni pamoja na wapokeaji na wasafirishaji watalii, waongozaji watalii, mahoteli na wauza bidhaa mbalimbali, hasa bidhaa za sanaa, nao waliathirika sana na maisha yakawa magumu. Kwa hiyo takwimu hizi zinaonyesha umuhimu wa sekta hii, na athari hizo ndizo zimetufanya tuingie kazini kwa kuitangaza nchi yetu kiutalii, kiuwekezaji, lakini hata kibiashara, na Mungu ametuwezesha kazi hiyo tumeifanya vizuri sana. Ndugu zangu, filamu hii ilikamilika mwezi wa 4 Na kuanzia mwezi wa tatu. Kuanzia mwezi wa tatu watayarishaji wa filamu wakaanza kurusha vile vipande vipande na kusema jitayarisheni kwa mwezi wa 4. Lakini vipande vile tu vimetusaidia kuongeza idadi ya watalii, lakini pia kuongeza pato la taifa. Tukiziangalia takwimu katika kipindi cha mwaka 2021, sekta hii ilianza kuonesha matumaini mapya ambapo idadi ya watalii wa kimataifa iliongezeka kwa asilimia 48.6 kutoka watalii 620,867 mwaka 2020 hadi watalii 922,692 mwaka jana. Mapato yatokanayo na watalii nayo pia yaliongezeka kutoka US dola milioni 714 mwaka 2020 hadi milioni elfu moja mia mbili, laki mbili na hamsini na nne mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 76. Aidha, idadi ya watalii wa ndani waliotembelea maeneo ya hifadhi pia iliongezeka kutoka watalii 562,549 mwaka 2020 hadi watalii 788,933 mwaka jana, ikiwa sawa na ongezeko la asilimia 40 ya utalii wa ndani. Vile vile mapato yatokanayo na utalii wa ndani yaliongezeka kutoka bilioni 9.7 mwaka 20 hadi bilioni 12.4 mwaka 2021, sawa na ongezeko la asilimia 28.8. Kwa upande mwingine, mawakala wa utalii zaidi ya 30 kutoka nchi za Marekani, Ufaransa, Lithuania, Bulgaria na wengine wamehamasika kutembelea Tanzania ili kujionea vivutio mbalimbali vilivyopo kwa lengo la kuvitangaza katika nchi zao kimataifa. Na kwa mujibu wa mtandao wa TripAdvisor, Tanzania ina hifadhi 3 katika orodha ya hifadhi 25 bora duniani, ambapo hifadhi ya taifa Serengeti ni ya kwanza, nyingine ni Kilimanjaro na Tarangire. Hata mtandao wa The Grio umeitangaza Tanzania kuwa kivutio cha kwanza cha utalii barani Afrika kwa mwaka huu wa 2022. Sasa ni kutokana na yote hayo ndio maana tumeendelea na juhudi hizi kutengeneza filamu na kutengeneza ile phase 2 na phase 3 na kuendelea kuzisambaza duniani ili tuvute wageni zaidi. Ndugu zangu, nimefanya mikutano kadhaa na giants wa sekta ya utalii, nao pia baada ya kuona ile film wako tayari kuja. Lakini filamu ile pia imeonyesha hali ya mazingira ya Tanzania, msitu wa Tanzania, na tayari tumeshapokea maombi ya watu wa Carbon Credit kuja kufanya tathmini ya msitu wote waliouona, msitu wote wa Tanzania, ili tuanze kuvuna fedha za carbon credit itakayotokana na upande huo. Kwa upande wa biashara na uwekezaji, kama mnavyoona kwamba tunajitahidi kwenda huku na kule na watu wanavutika kuja kuwekeza ndani ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, tumefanya mazungumzo na watu wa sekta hii ya filamu, ambapo tayari yule aliyekuwa producer wa filamu hii Bwana John Haste tayari alishaanza kufanya makongamano hapa Tanzania na kuonesha njia kwa sekta ya sanaa na filamu na jinsi ya kwenda nao kuwasaidia. Lakini tulipokuwa California pia tulikutana na giants wa filamu, na kama mnavyojua pale Los Angeles tulikwenda kuonesha pale Paramount Studios, tulikwenda kuonesha Royal Tour. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo na watu wa sekta ya filamu, nao pia wako njiani kuja Tanzania kuja kukuza sekta hiyo ifanywe kwa sifa za kimataifa ili tuweze kuuza nchini. Nimeamua niyataje hayo madogo ambayo yameanza kuonesha matumaini yanayotokana na filamu hii. Ndugu zangu, mategemeo yangu ni kwamba baada ya kuonesha filamu hii, Tanzania tutajitayarisha sasa kupokea ugeni mkubwa na wageni wengi ndani ya nchi yetu.
Na ninaposema tujitayarishe, si tu wenye mahoteli. Wanaokuja wanakuja wageni wa grades tofauti, wanataka mahoteli ya grades tofauti. Niombe sana sekta ya utalii, changamkieni. Wawekezaji wanakuja, wanataka kujenga mahoteli, wanataka kufanya marekebisho ya mahoteli. Changamkeni kwenye changamoto, mziondoe haraka haraka, muwape ruhusa wajitayarishe. Wageni wanapokuja wakute mahoteli yako tayari. Wapokeaji wageni kwa upande wenu, nanyi mjitayarishe kuweka magari mazuri, kuweka magari yale yenye umadhubuti ya kuja kuwapokea wageni. Watu wa airport tutakaopokea wageni kwenye ma airport au mabandarini, tuwe wazuri kupokea wageni wetu. Zile sifa walizoziona tulizozitaja kwenye filamu hii, wakija wakute ndizo sifa ziliko. Wakati nasema katika maeneo mbalimbali, nilisifia sana ukarimu na uzuri wa Watanzania. Kwa hiyo naomba muoneshe ukarimu na uzuri wa Watanzania wageni wetu watakapokuja. Kwa ujumla, tunapaswa kujitayarisha. Tunategemea tutapokea wageni wengi sana. Tunapaswa kujitayarisha. Kwa hiyo watu wa sekta ya utalii na watu wa sekta nyingine tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakaa vyema. Wageni wanapokuja tuliowaambia waje wakute hayo ambayo tumewaambia. Kwa kumalizia, nirudie tena kuwashukuru sana wadau mbalimbali na Watanzania wote kwa kuniunga mkono na kujitolea kwa hali na mali katika kufanikisha uandaaji wa filamu hii. Kamati yangu na sisi viongozi tumejitoa ili kufanikisha upatikanaji wa filamu hii ambayo itaongeza idadi ya watalii, lakini pia itavutia uwekezaji na biashara ndani ya nchi yetu. Kutokana na mafanikio yanayozidi kujitokeza, filamu hii ya Royal Tour mnayoiona leo ni mwanzo tu, kama nilivyosema, kuna phases nyingine zitakuwa zinatengenezwa. Lakini nirudie tena kumshukuru sana tour guide mwenzangu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, na msemo wake maarufu wa yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo naomba tufanye yajayo yafurahishe. Baada ya kusema hayo, niwaambie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukae tayari kuangalia The Royal Tour. Asanteni sana.